Na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid.
Ninawasalimu hamjambo wadosi wangu popote mlipo. Niruhusu niwapashe yale ambayo yametendeka bila ya kupoteza muda wenu. Inaonekana kwamba mahala ambapo taifa letu la Kenya limeweza kufika mwaka huu, mwaka 2024, tukiwa tunaelekea kuvuka mwaka 2025, watu ambao wanaweza wakaliokoa hili taifa letu kutoka kwa mikono ya manyanyaso ya viongozi ni makanisa, baadhi ya makanisa ni Gen Zs pamoja na viongozi wa opposition kama wapo. Hao ndio watu ambao wanaweza wakaliokoa hili taifa letu mahala ambapo limeweza kufika kwa shimo. Kwa sababu as we speak, ladies and gentlemen, William Ruto ameweza kumeza judiciary, amemeza executive, amemeza legislative parliament. Miswada inapitishwa vile anataka. Executive, Ruto akikohoa wanainama, kumaanisha hakuna kitu ambacho anaweza akaongea kwenye kamati ya mawaziri wapinge. Akiongea kitu kinafuatwa. Na nielewe wapenzi watazamaji. So watu ambao wanaweza wakaokoa Kenya kutoka kwa hayo mambo ni makanisa, baadhi ya makanisa, maaskofu ambao hawataki kuhongwa, pamoja na vijana wa Gen Z na baadhi ya viongozi. So nikiwa ninazungumzia hiyo issue ya kuokolewa kwa taifa la Kenya, kuna pastor ama bishop reverend mwenye ameweza kuzungumza mpaka nikafurahishwa na maneno yake, nikaona ni kwamba tuweze kuyajadili hapa ili tuone maana yake. Kuna mchungaji mmoja, sijui kama jina mchungaji na askofu, sijui kama hayo majina yanafanana because reverend ndiye mchungaji, bishop ni askofu. Sasa kuna mchungaji, but unajua mchungaji reverend na bishop wanavaa nguo ambazo zinafanana. So nikikosea nimuite bishop, elewa tu. Nikikosea nimuite reverend, elewa tu, kwa sababu nguo ambazo wanavaa zinafanana. So kuna mchungaji mwenye anaitwa Reverend Peter Kinyanjui kutoka kwa kanisa la Presbyterian Church of East African Nairobi P.C.E.A, ameweza kujitokeza waziwazi bila kuogopa na kukataa michango ambayo Rais William Ruto anazidi kutoa makanisani, michango ambayo siku za hivi karibuni tuliweza kuona kanisa la Kikatoliki waliweza kukataa na wakarudisha hela, na vile vile tukaona kanisa la Anglican mkuu wao mwenye anaitwa nani, Ole Sapit aliweza kuagiza yule askofu, yani yule pasta wa kaunti ya Bungoma aweza kurejesha mchango wa milioni 5 ambao Rais William Ruto aliweza kutoa. So huyu mchungaji Bwana Peter akizungumza kipindi cha kanisa mnamo siku ya Jumapili katika kanisa la P.C.E.A Mwiki Nairobi, Bwana Peter aliweza kusisitiza uzuri wa kulinda sanctity, yani utakatifu wa kanisa kwa kuweza kufuata njia ambazo zimeweza kuwekwa na kukwepa, ama viongozi waweze kuacha kutumia kutoa sadaka kanisani wakiwa na nia ya kutaka kujipigia kampeni. I think nimeweza kuweka hayo maneno vizuri because speaking during a Sunday service at P.C.E.A Mwiki, the Reverend emphasized the importance of preserving the sanctity. Sanctity unajua kwa Kiswahili ni utakatifu of church giving by following proper protocols and avoiding misuse of donations for political purposes. Nina imani kwamba nimeweza kuyageuza hayo maneno kwa jinsi ambayo inaeleweka. So unajua ile homa ndio inapona pona, so mkiona nikikohoa tafadhali. So Mr. Kinyanjui ama ukipenda mchungaji Kinyanjui aliweza kusema kwamba makanisa hayajaweza kukataa michango kanisani, ila ama makanisa hayajaweza kukataa wanasiasa wasitoe sadaka kanisani, ila watoe sadaka kwa njia ambayo inaheshimika. Unajua kutoa sadaka kwa njia ambayo inaheshimika ni ile ambayo unaenda kule, unaweka pesa yako, unaondoka. Hautangazi ni pesa ngapi ambazo umeweza kutoa. Unanielewa? Because there is no need mtu anaenda na 5 million anatangaza kwamba nimeweza kutoa 5 million. Na Wakenya hapa nje wanalala njaa. Wakenya hapa nje hawana kazi. Mfano kama huyu askofu aliweza kukashifu kitendo cha Rais William Ruto kutoa pesa nyingi, huku akiuliza, je, hizi pesa ambazo Rais Ruto anatoa anazitoa wapi? Kipindi ambapo uchumi wa taifa la Kenya unazidi kuzoroteka, unazidi kudorora.
Lakini kanisa halisemi mtu asitoe. Kile ambacho kanisa linasema ni mtu asije akatoa ili atununue, si ndio hiyo? Sasa Bwana Gachagua ametoa sadaka yake, hakusema hatujui ni nini ametupatia, kama ni shilingi moja au ni 100,000 au ni ngapi, kwa sababu yeye anatolea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Yeye anatolea nani? Sasa lakini mtu akija amechukua milioni 5 anatuambia mimi nakuja kuwapa pesa hizi, na wakati anaposema milioni 5, watu ambao wako kwa kanisa kama 700 wamelala njaa, si ndio? Watu wamelala, na yeye anakuja na milioni 5 anatupatia ya nini? Ni ya nini? Si tukae bila. Kama unataka kutupatia kuja utupatie. Kama angekuja na unga labda tungesema tutakula, lakini kuja tu kusema nimepatia milioni 5 na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid. Uwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children.
Unajua hicho kitendo ambacho mchungaji ameweza kuzungumza kwamba wao kitu ambacho wanakataa ni wanatoa sadaka alafu wanatangaza wametoa pesa ngapi, wanatoa sadaka alafu wakitoka kwa huko nje wanaanza kusomea wachungaji. Mfano, askofu alikuwa anasema kwamba unakuta kwamba wanatoa pesa zikikataliwa wanaenda kuwatusi maaskofu pale nje pamoja na wachungaji. Mfano, kuna kipindi ambapo kanisa la Kikatoliki liliweza kukataa sadaka ya Rais William Ruto ya shilingi milioni 5. Tulimuona Bwana Kimani Ichung'wah akizungumza vibaya sana kuhusiana na maaskofu. Akisema kwamba makanisa mengine yameanza kukataa sadaka, so wanaweza wakachukulia makanisa ambayo hayakatai sadaka. Mimi ningeomba maaskofu wote waweze kusimama, watoe sadaka.
Yaani wakatae sadaka ambazo zinatolewa kanisani zikiwa zinatangazwa. Ni heri mtu atoe sadaka yake, nichukue sadaka yangu kama ni ya shilingi, kama ni shilingi 40 kama hizi ambazo niko nazo, niende tu nikiwa nimekunja mkono wangu niweke tu ndani. There is no need sasa niende pale mbele penye askofu yuko nimwambie sasa mimi Mr. Eagle Ezra nimetoa shilingi 40. Hicho kitakuwa ni kitendo ambacho ni kibaya. Hata Biblia inasema kwamba kile ambacho mkono wa kulia umeweza kutoa, mkono wa kushoto haupaswi kujua. Lakini sasa kipindi ambacho maaskofu wanakataa ile sadaka, unapata kwamba viongozi wengine wanasikia vibaya. And that is the reason as to why ulisikia Reverend Peter Kinyanjui akisema kwamba wanakataa sadaka ambayo inatolewa kanisani, alafu viongozi wanaenda kuwasomea.
Kwa hivyo Bishop, tunataka tukuambie sisi hatutaacha kupeana kanisani na tutaendelea kupeana. Nimesikia huyu Lochak ni mchokozi sana, amesema ati kama iko wengine huko wametosheka iletwe hapa West Pokot. Nyinyi ndio mmesema? Ni nyinyi mmeambia huyu Lochak ati kama wengine wametosheka ikuje hapa West Pokot? Sasa ile shida iko, hata wale wanasema wametosheka, ile wamesema wametosheka hawajarudisha bado. Na wakirudisha, mimi nitaambia rais anipe, nitaleta hapa.
Sisi tunataka nyinyi maaskofu muwe mkijua nyinyi ni Wakenya kama sisi. Nyinyi mkivaa kola, si kwamba nyinyi mnajua kila kitu kuliko sisi. That is the only reason why mnahubiria sisi. Kama hatungekuwa hamungevaa kola. Nyinyi hiyo kola mnavaa ni kwa sababu tusikie maneno yenu. Na ikifika Wakristo wengine wanajitoa kutusi viongozi, hapo ndio tunasema si sawa. Mimi nimekuja hapa ili nifanye hii kazi, Wakristo wa West Pokot AIC wapate mahali pazuri kama vile watu ya Nairobi wanaenda kanisa mzuri.
Maneno hayo ya Askofu Peter Kinyanjui akikataa sadaka ambayo inatangazwa kanisani na akikataa vitendo vya viongozi kuwashambulia wahubiri, maaskofu na wachungaji. Hatua ile iliweza kuungwa mkono na Rigathi Gachagua. Gachagua na yeye aliweza kusema kwamba ni vibaya ukiona maaskofu kanisa wanasomewa kwa kuweza kuzungumza ukweli. Unajua siku za hivi karibuni wa Kenya ama makanisa ya Kenya yameweza kuamua kusimama na kuzungumza ukweli. Unaambia serikali kwamba hapa mumeweza kukosea, hapa si vizuri, pale hamjaweza kufanya vizuri. Lakini unapata kwamba serikali haitaki kusikiliza hivyo. Wakiambiwa ukweli wanasema kwamba wameweza kutumwa. Gachagua aliweza kusema kwamba wacha makanisa yazungumze. There is no need muweze kushambulia makanisa because as we speak executive imeweza kumezwa, judiciary imeweza kumezwa, opposition Raila Odinga ameweza kumezwa. Si uache makanisa yaweze kuzungumza yale ambayo viongozi wa opposition wangezungumza.
Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku, na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mfumo ya SHA na SHIF hapana sawasawa, hiyo ndio ukweli, si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahii, hii ndio ukweli. Tuwache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha?
So we want to encourage the Church of Christ to continue standing with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali, be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Let us be tolerant to divergent opinion na tusikize vile Wakenya wanasema, kwa sababu hao ndio wametuchagua.
Kitu ambacho kimeweza kufanya askofu ama ukipenda mchungaji Peter Kinyanjui kuzungumza kwa machungu ni pale ambapo unapata kwamba sadaka inatolewa kanisani inatangazwa, alafu maaskofu wakikataa ile sadaka, Rais Ruto na wandani wake wanaanza kuwatukana maaskofu. So kitu ambacho Peter Kinyanjui amejaribu kuwaomba maaskofu, wachungaji na makanisa mbalimbali katika taifa letu la Kenya ni kujiepusha wasije wakatumika, because wameweza kugundua kwamba kipindi ambapo ile sadaka inatolewa kanisani ikitangazwa kwamba ameweza kutoa milioni 5, unakuta kwamba yule kiongozi anazidi kupata umaarufu kutoka kanisani. Na makanisa sasa hivi yamesema kwamba hayataki kutumika. Ulimsikia pasta peke yake akisema, mchungaji alisema kwamba hawataki kutumika, meaning makanisa yameweza kugundua mahala ambapo waliweza kukosea katika msimu uliopita. Msimu uliopita wa kura wameweza kugundua mahala ambapo waliweza kukosea, na hivyo basi hawataki kurudia yale makosa. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hawataki kurudia yale makosa ambayo waliweza kuyafanya kwa kuruhusu viongozi kuja kanisani kupiga kampeni, wanatoa sadaka na kuwaahidi wananchi ahadi za ukora kutoka kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Nielewa wapenzi watazamaji? So makanisa sasa hivi penye imeweza kufika yanataka kujiepusha yasije yakatumika kwenye misingi ya kampeni. Yes, penye imeweza kufika, kwa sababu last walitumika sana sana wakiwa wanampigia William Ruto kampeni, wakidhani kwamba mtu ambaye wameweza kupata kama kiongozi wa taifa atakuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Kumbe ni mtu ambaye anapenda ukora, kumbe ni mtu ambaye anapenda urongo, kumbe ni mtu ambaye hata wananchi hawawezi wakamtegemea. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unaunga maneno yake mchungaji Peter Kinyanjui kwamba ni heri utoe sadaka ukiwa umeificha isionekane umetoa ngapi, kuliko kutoa sadaka ukiwa unaitangaza kwamba umeweza kutoa sadaka ya kiasi fulani? Nielewa wapenzi watazamaji? So tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Ukipata kwamba hii kanda ni mzuri, tafadhali ninakuomba uweze kushare kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile usiondoke bila ya kushare. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra.